Ilifika pahala kila siku tulikuwa kuishi kugombana, mimi na dada yangu. Nikimwona dada yangu yeye ndo kawa mchokozi, alikawa ngambanishi. Kumbe hayo yote wewe ndo ulikawa unayafanya. Sakina, chochote kilichokawa na mwanzo
Hakikosi mwisho na mwisho wake ndio umefika.
Bwana Nshanga, mimi bwana nimekuita hapa tuzungumze, na mazungumzo yenyewe kuhusu hili jambo hili tulikuwa tunataka tulifanya, sijui umeelewa. Tulifika pahala kama ng'ombe tumeshe kula ng'ombe nzima. Sasa ilivyokubakinkia kweli tunaonekana tuweze kushindwa jambo hili eh? Mimi nimekuita hapa, nilikuwa nakuomba uende ukazungumze na Juma ili dada yangu aweze kupata stara. Kwa sababu gani? Jambo tulitaka kulifanya ni jambo ambalo linampendeza Mungu. Hata vitabu vinazungumza watu wawili wanapoambatana wakafunga ndoa, basi mbingu na ardhi zinifurahi. Lakini watu hao hao wanapokuja kutafarakana, basi ardhi na mbingu vinikasirika. Sasa nilikuwa naomba mimi na wewe tusimamie hili swala liweze kuwa, na kama swala la Juma kuhusiana na kutoa mahali eh? Mimi Tola nilikuwa niko tayari kuchangia sehemu ya mahali ya Juma.
Kwanza ndugu yangu nikushukuru sana kwa maneno matamu. Ni kweli. Ni kweli ulioyanena yote yako sadiki kabisa. Lakini cha kushangaza kwamba haya maneno anipa mimi, lakini washindwa kumpa dadako ukamfundisha jinsi ya kuishi na watu. Kwa sababu mimi ni muhanga wa tukio hili. Nilitukanwa mbele yako kwenye kikao. Kosa langu lilikuwa nini? Kuleta ratiba na wakati wa shughuli yako.
Sasa unavyotaka wewe bwana mdogo kwamba mimi nikazungumza na bwana Juma ili tuliweke sawa kwa hili, si ndio? Hakuna tabu, hakuna tabu kabisa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akinipa afya njema, mimi nitakutana na bwana Juma, nitazungumza naye, ila sidhani kama atakuwa mwelewa kwa sababu ya tabia za dadako.
Bwana Nshanga, mimi nitajaribu kuzungumza na dada yangu. Kwa sababu gani? Pale ametumia hasira tu, na mtu yoyote anipozungumza jambo wakati alivyokuwa na hasira hawezi kuzungumza katika hali ya usitarabu. Lazima tutazungumza neno ambalo watu wengine litawakarafisha mioyo yao. Mimi hilo naomba nimuombe msamaha, tena si sababu ya kuvunja hiki tulichokipanga.
Hakuna tabu, inshallah Mwenyezi Mungu alete kheri, kwa sababu kuna vitu viwili unapopeleka ombi, kuna mambo hayo mawili, ama ukubaliwe ama la ukataliwe. Ila mimi siombe ila kukataliwa, naomba kheri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndoa ni baraka, na mimi pia napata fungu langu kwake Mwenyezi Mungu. Nitazungumza na bwana mdogo, ila usiweke maanani akili yako kwamba jibu litalokuja labda ni jibu moja. Majibu yatakuja mawili, kati ya kukubaliwa ama kukataliwa. Usije ukalala na wazo moja, sawa?
Mimi niko nakuomba utavyoenda kuzungumza naye uwe sehemu ya kumshawishi Juma aweze kukubaliana na hili swala. Mimi namuomba Mungu uende na majibu yake yawe mazuri.
Haya basi tuseme inshallah Mwenyezi Mungu alete kheri juu ya hili.
Damasozi, yani mwenzio, maji yamenifika shingoni. Mwenzio ndoa yangu imekuwa chungu, inawaka moto hivi. Yaani yule wifi analetea mazonge mauzauza mule ndani. Utadhani jini sijui, yaani utadhani katumwa. Yaani mambo ya kijinga kijinga, kila nalofanya mi pale ndani baya, kila ninachokifanya, yaani sijui nataka nimfanyie nini yule wifi. Yaani huwezi amini, sina amani kwenye ndoa yangu.
Kwa kweli kila siku hizo lawama zako na mashtaka yako kwa ifi yako imekuwa tena ni too much. Hivi wifi yako anachokitafuta kwako ni nini? Wewe si mke wa kaka yake? Hasa tatizo liko wapi? Ni kipi ambacho kinamfanya yeye hakipendi kwako? Ni mambo gani ambayo yeye anataka umfanyie ili arizike au akukubali kama wewe ni wifi yako? Lakini mimi nataka kukwambia kelele zote anazozipiga hizo, maana wanasema kelele za chura hazimnyimi tembo kunywa maji.
Damasozi, wewe unasema tu. Kumbuka tembo huyo huyo anapomeza chura kwenye maji humkosesha amani. Ndio maana mimi sina amani na ndoa yangu Damasozi.
Hivi wewe ukimwona mume wako anavyokuwa na wewe, je, unamuonaje? Ina maana mume wako hakupendi. Yale anafanya dada yake yuko upande wake, au anakuchukuliaje wewe?
Kiukweli Damasozi, mume wangu yuko upande wangu kila siku, yaani yuko upande wangu. Huwezi amini kila anachomwambia ananielewa, anajitahidi mwenyewe kunielekeza mambo mazuri, yaani hataki mke wake nikose furaha, lakini shida ni yule tu.
Sasa tatizo liko wapi? Mtu ambaye hawezi kukupa raha wewe anakusumbua nini? Wakati anayekupa raha yupo muda wote, mko Bennett, mkiingia ndani ya kubembeleza Unasumbuka nini? Uko mnyonge. Mtu yoyote akitokea kule kuangalia wewe anaona kabisa una furaha, yaani sura yako imekosa nuru. Umenisikia? Hebu changamka kama mtoto wa kike, yapuuzie, mfanye kuwa mjinga. Akianza lile gubu lake kupiga kelele hapo nyumbani, wewe chukua ndoo yako, kama ni jembe, nenda shamba kachimbe miogo, tuone kama atakufuata nyuma.
Ataonekana yeye ndio chizi, bali sio wewe. Ndio jamii yote itamchukulia yeye mpuuzi, hana akili. Maana ni sawa na kula wivu wa kaka yake kwako. Sasa wewe akili kichwani kwako.
Sawa dadangu, mimi nimekuelewa, haina shida, usijali.
Wallahi Bwana Juma, jambo ambalo afanyiwa mwanaume mwenzio atakao lichukue kama la kwako. Hakika mimi nataka nikusihi jambo moja, ama kukushauri ama kukuomba pia. Nimekutana na Bwana Tola, amelalamika malalamiko yake mengi sana ni kuhusiana na dadake. Anataka wewe usamehe jambo hili na urudishe moyo wako nyuma, ili mradi lile swala letu lifike mahala sahihi. Yule bwana ataka dadake astiriwe. Hata maandiko ya dini yasema tustahiane na tustiriane. Mwenyezi Mungu kaeka ndoa, lengo ni kwamba tukaiunganishe familia. Juma, unganisha naye. Mimi nishasamehe yale alionitendea yote pale hadharani.
Bwana Mshenga, kama unanidai kiasi kingine cha pesa, bora uniambie tu nikupe, lakini sio swala kuhusu yule mwanamke. Mimi nilishakubaliana tayari kuhusu yule mwanamke, mimi hanifai. Yaani nishaikwambia. Maana yake wewe kashakutukana na ujumbe ulinifikishia kama kakutukana. Na mimi nikaja nikajionea alivyonitukana yule mwanamke. Leo hii bwana Mshenga unaniambia tena nimrudie yule mwanamke, mimi hapana. Sitoweza. Kwa sababu leo tuko hapa nyumbani. Tupo kijiweni tunaongea. Kesho ya kesho kutwa ashafika nyumbani. Hivi uone nyumbani matatizo kule. Na kila siku mimi nitapata kikao kuhusu yule mwanamke. Mimi ninachoona mwana Mshenga, basi bwana nisitishe. Sitorudi, sitokubali tena kukaa na yule mwanamke, sitaki.
Kwa kweli wasema sana yasikitisha, lakini mimi nikuombe tena jambo lingine. Wasema wahenga, kukosea njia ndo kujua njia. Yule kashakosea, pengine kashaijua njia sahihi ya kupita. Mstiri mwenzako asiadhirike. Chukulia hili jambo, yule bwana Tola ndo wewe, ishi kwenye tatizo lake Juma.
Wahenga wanasema vipi? Mwenye hela yake aache. Ndio maana akaacha basi kapumzika. Iko siku atarudia tena ile jambo. Ndio maana mimi ninachokwambia, siko tayari tena. Yeye mwambie atapata mtu wake anayempenda au kumuendesha jinsi anavyotaka yeye, na mimi nitapata wangu wa kumuendesha jinsi ninavyotaka mimi. Mimi ninachoona basi, ila mwambie hata huyo Tola. Mwambie bwana muoaji kakataa, kakaza kamba vile vile kama mara ya kwanza. Hataki tena kuoa.
Kweli wasemalo lasikitisha. Kama mwenyewe umekataa, wallahi mimi sina shaka na siwezi kukulazimisha, kwa sababu wewe ndo enda kwenye hiyo ndoa yenyewe na wewe ndo enda ishi kwenye hiyo ndoa. Sasa kama jambo hili wewe mwenyewe kushalikataa, mimi sina budi kukubali wazo lako. Kama nitabahatika kukutana naye, wallahi nitamwambia ulichoniambia mimi.
Sasa nisubiri hapa. Nisubiri dakika moja. Tola. Tola. Njoo mara moja. Njoo basi na wewe. Haya. Salimia nene kwanza.
Habari?
Shega tu vipi?
Poa.
Tola. Huyu anaitwa Chandi. Chandi, huyu ndo Tola, mdogo wangu mimi, kipenzi changu cha roho yangu. Sisi katika familia yetu tumezaliwa hawa watatu. Mmoja akatangulia mbele zake, ndo tumebaki sisi wawili kama roho. Baba yetu, mama yetu wote wameshapoteza maisha. Kwa hiyo sisi tupo vipenzi, sisi tunapendana hatari. Tunasikilizana na mdogo wangu ananisikiliza vizuri.
Tola, mimi nani yako?
Wewe si ulikuwa dada yangu?
Mimi dada yako. Sawa. Kwa hiyo mkubwa akiongea anasikilizwa, anaeleweka. Kama mimi dada yako ninapoongea jambo basi ulitia akilini, ulisikiliza, ulifanyie kazi. Si umenielewa hapo? Tola mdogo wangu, mimi dada yako nayaona mengi kutoka kwako. Najua unapata changamoto nyingi. Misukosuko mingi ndani ya nyumba. Huna raha ya maisha, huna raha ya mapenzi yako wala ya ndoa yako. Mimi nimeona mbali, macho yangu haya ya utu uzima, na mimi ndo nimeanza kuliona jua. Kwa hiyo matatizo, shida, misukosuko mimi naijua. Nitakapoongea kitu unatakiwa unisikilize dada, sawa, nimekuelewa. Mimi sipendi unavyoteketea. Mdogo wangu wewe mzuri, angalia sasa hivi. Nimeona kwa nini mdogo wangu apate tabu. Sitaki upate tabu. Sasa hivi wewe kama upo shimoni, mimi ndo nakutoa na greda sasa. Ndo nakutoa sasa na greda. Na kuchomoa sasa taratibu. Uyaweke akilini haya maneno na kuchomoa na greda hivyo. Umemwona huyu? Mimi nimeamua kufanya maamuzi. Maamuzi sahihi na ndio kitu kinachoeleweka. Mimi sitaki kupindisha pindisha, na nyosha hivi. Mdogo wangu, mimi nimekuletea mke mwema huyu hapa. Tola, hebu mwangalie vizuri huyu binti. Umemwona? Hebu angalia chuma hiki kinavyowaka. Chombo piskali wenyewe wanasema vijana. Mimi bwana mdogo wangu nikwambie tu ukweli. Kilichokuitia hapa, nimeamua kukuletea mke mwema. Mke mwema si anatoka kwa Mungu. Sasa kwako mke mwema katoka kwa dada. Huyu mimi ndo nimemuona kwako atakuwa mwanamke sahihi. Atakuongoza, atakuelimisha, atakutunza kwa hali yoyote, shida la hadi umasikini. Kwa hiyo mdogo wangu naomba unisikilize, mimi ni dada yako, naona mbali. Narudia tena, huyu ndo mke mwema. Mimi ndo nataka uishi naye. Huyu awe mama mjengo hapa.
Kwa nini dada wewe mtumwa? Mbona unaamua kufanya vitu pasipo kunishirikisha?
Tola.
Alikuambia na shida na mke nani? Hata siku moja mimi leo tulikikaa chini nikakuambia bwana mimi mdogo wako nina shida na mwanamke. Kuna siku tulikikaa? Eh? Ama kuna siku mimi na wewe tulikikaa chini nikakwambia mimi mdogo wako naogopa kutongoza mwanamke?
Tola.
Ah, sio Tola. Kwa sababu gani? Hii tunaingiliana mipaka. Hata ulivyokuwa dada yangu sio kuingilia uhuru wangu mimi. Yaani tena tunafanyana kama watoto wadogo vile. Eh? Unanipelekesha tunavyotaka wewe. Njoo ikifanya ikusifanye, ikifanya ikusifanye. Vitu vingine unaangalia, mimi mtu nzima bwana. Nilikuwa na akili timamu. Lakini sio hivi ulivyonifanyia. Eh? Na wewe mwanamke, mimi nikuulize swali. Kwa nini unajiuza?
Hapo hapo. Unasemaje Tola? Yaani unamwambia unajiuza, unamjua wewe? Adabu hiyo umeipata wapi? Unanivunjia heshima mimi? Yaani anajiuza. Mimi naweza kukuletea mwanamke ambaye hajitambui, hana akili. Nimtoe uwanja afisi nimlete uwanja wetu. Kuwa na ustaarabu. Tuheshimiane. Mimi nishakwambia huyu ndo mwanamke ninayemtaka. Yule simtaki.
Na mimi nakwambiaje? Mimi ndo mwanamume. Na mimi mtu hawezi kunipangia anavyotaka yeye. Nilivyopendelewa na mimi nafsi yangu ndo naamua. Si kunipangilia wewe unavyotaka. Na mimi nasemaje, mimi mwanamke wewe mimi simtaki.
Ukitaka utamuoa, utaki utamuoa. Mimi ndo naongea Pili Maboga, mimi ndo dada yako. Utamuoa.
Eti nitaki nitamua sitaki. Na mimi nakwambiaje, kama mimi mtoto ana mbadala, huyo mwanamke usimuoe. Ila kama mimi nina mbadala si mtoto wake, nitamuoa. Usinichanganye.
Liangalie dilole tano. Mimi si sobunu.
Wewe ndo nini kunileta hapa kwenu kaka kukanidhalilisha namna hii?
Chandi, tulia.
Nimemuhifadhi tu kwa ajili yako.
Sikiliza nikwambie Chandi. Wewe usiwe na shida wala papala. Mimi ndo dada mtu.
Yule ana lolote bwana, unafikiri ana ujanja yule? Yule ana ujanja yule, laini tu.
Pili, usinipotezee muda wangu, sio unanituliza tu kila muda.
Anakaza tu hapa, ana lolote. Ameshakuelewa mimi nakwambia. Hapa utaingia. Twende shoga yangu. Utaniambia. Twende nikusindikize. Tola! Watola!
We dada we. Tume la. We dada we, eh? Mbona unifika wa hivyo? Eh? Tatizo nini dada yangu?
Wifi. Naona nateseka sana, nakuja mwenyewe mkuru, naona nateseka, naongiwa, narogwa na mkeo, narogwa. Angalia, angalia. Nataka katoa damu yake.
Dada, dada, ngoja kwanza dada.
Nataka kula damu yake. Mbaya sana, mwanamke mbaya sana, mwanamke mchawi huyu, mwanamke hafai, asitake. Naona nataka kuroga familia yangu, nataka niroge mimi sasa, kama kufa nife mimi.
Sakina, wewe uliko mwanamke mrembo sana, pika mwanamke mpole, ulika mwanamke nyenyekevu, lakini nimekuja kugundua hayo yote hayo ulika unafanya kama mwamvuli vile ya kuzuia mtu asiweze kujua mabaya yako, yaani ufanani kabisa kwa mambo ulika unayafanya. Sakina, umefikia hatua ya kuwa mchawi. Ulivyokifika hatua ya kuniloga, ulichukua maji ukiniwekea ilizi, nikaja nikakusamehe. Hapo hapo kaona itoshi, ukaenda kuchukua nazi ukaja kunivunjia katika nyumba yangu. Yaani mimi nilikuwa natafuta mwanamke ambaye maisha yangu mimi hawezi kufanikiwa bila huyu mwanamke, lakini wewe Sakina ndio umekuja kuwa kikwazo katika maisha yangu. Ulivyokaa kuja kuwa kikwazo katika familia yangu, siku zote nyumba ilikawa haina amani. Watu tunaamka asubuhi tunaishi na kulia tu. Ilifikifika amani, ilifika pahala Kila siku tulikuwa kuishi kugombana, mimi na dada yangu. Nikimwona dada yangu yeye ndo kawa mchokozi, alikawa ngambanishi. Kumbe hayo yote wewe ndo ulikawa unayafanya. Sakina, chochote kilichokawa na mwanzo
Hakikosi mwisho na mwisho wake ndio umefika. Upo.
hakikosi kuwa na mwisho. Naomba ushike hii.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Sistahili hichi unachonifanyia. Mimi yote hayo siyajui, sijawahi kufanya mume wangu. Siwezi mimi kuvunja nazi, siwezi kuwekea ilizi kwenye maji. Nisamehe mume wangu. Wifi, wifi, naombeni mnisamehe.
Wa nini?
Sakina, naomba ushike hiyo.
Chukua bwana, usitupotezee muda sisi hapa. We vipi we?
Nilikupenda sana, lakini kulingana na mambo ulikuja kutufanyia katika familia yetu, sina namna kuchukua uamuzi mgumu, na uamuzi niliamua kuuchukua ni huwa kukupa wewe talaka, uende ukawa na maisha yako. Ni bora nikaishi pasipo kujua nina mke kuliko kulikuwa na mke kumbe likawa mchawi. Mimi natoka mtifu kurudi, naomba nisikukute, uchukue kila kitu kilichokawa chako uondoke.